Ni watu wa pwani. Napozungumzia Wadigo wa Mombasa, Wadigo wa Tanga, pwani ya Mombasa, pwani ya Tanga, Dar es Salaam kwenyewe, Zanzibar, Mtwara, na kwingineko ambako ni pwani. Huku vyakula vyao vikubwa ni nazi, lakini pia kuna samaki zinazopatikana baharini, lakini pia tuna madafu, tuna nazi, lakini pia tuna mihogo. Hivi vitu ni vizuri sana kwa wanaume. Wanaume wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Na vinatengeneza familia. Are we together? Nataka nikuambie tu kwamba kile unachokula upo kama ulivyo. Kwa hiyo vinatengeneza familia sana. Yaani ni vinaleta family bond na vinatengeneza kitu kinachoitwa mahaba ni uwe. Hebu punga mkono wako. I'm coming, nakuja. Kwa hiyo hii inawasababisha wanaume wa pwani kuwapenda wake zao sana na kuwa karibu na wake zao, na kwa sababu hiyo wanaweza wakatengeneza bondi kwenye family, na wanaweza wakasaidia watoto na wake zao kuwa na bondi, na ndio watu pekee ambao wana familia na mahaba na upendo. Kwa hiyo kama dada yangu mpenzi unataka kuolewa na mwanaume anayekupenda, mahaba ni uwe, mahaba nizimishe, tafuta mtu wa pwani. Sasa ukienda kuolewa na kabila jingine, shughuli. Juzi niliona klipu moja anasema kati tofauti ya wanaume wa pwani na bara. Mmoja anamwambia mtu wa pwani, mwanamke mmoja wa pwani anamwambia mume wake, nipige, nipige, nipige. Akainua mkono hivi, baadaye akaja akamkumbatia, hakumpiga. Wa Arusha huko Njuga, si Arusha huko. Nipige, nipige. Wa! Pa pa pa. Kaambia bado unahitaji? Anambia basi imetosha. Hawajui mahaba hizi ngoma. Hebu punga mkono wako. Watu wa pwani wanasema mwanamke hapigwi na fimbo, apigwa na upande wa kanga. Are we together? Madafu, supu ya pweza,